Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23, namna Bwana anafanya ili tuwe kwa mfano wake tena baada ya ule uharibifu wa moyo, namna Mungu wetu anafanya, namna Mungu wetu anatutengeneza, namna Mungu wetu anatuisha upya, namna Mungu wetu anatuumba upya. Maana kama kupitia Ezekieli mifupa iliweza kuishi, hata sasa anaweza kutuumbia mioyo safi, anaweza kutuumbia mioyo mipya. Bwana anaweza kuponya mioyo ya watu. Tukaanza kuona ibada za kichwa, tukaanza kuona unyenyekevu ndani ya watu, tukaanza kuona maisha halisi ya wokovu. Maana leo tunaishi kwa kuigiza. Watu waliookoka ni majina tu, lakini yanayoishi ndani mwetu ni machafu. Tuna majina ya kuwa hai, lakini ndani mwetu tumekufa. Tunaweza kuigiza tumeokoka, lakini matendo yetu hayanaudhirisha the way vile tulivyo. Sema amina, glory.
Amen.
Endelea.
Watesalonika wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 23. Mungu wa amani mwenyewe
Mungu wa amani mwenyewe.
awatakase kabisa,
Leo Mungu wa amani mwenyewe anitakase mimi na wewe kabisa.
awatakase nafsi zenu
Anaizungumzia nafsi mahali hapo.
na roho zenu na miili yenu, mhifadhiwe muwe kamili.
Alafu na roho zetu na miili yetu. Muhifadhiwe muwe kamili. Tunaona nafsi na moyo ndio kitu hicho kinazungumzwa hapo. Tunaelewana watu wa Mungu? Anaposema lazima uikane nafsi yako, kuna mapenzi ya mwanadamu katika nia ya ndani ya moyo, hiyo ndo nafsi. Tunaelewana kanisa? Na kuna mapenzi ya Mungu ambaye anaweza kakinzana na mapenzi ya mwanadamu. Sasa hapa anasema Mungu wa amani mwenyewe azitakase nafsi zenu, roho zenu na miili yetu. Na sisi tuko hapa mchana wa leo tunamwambia Bwana, tunaiombea mioyo yetu iumbwe kwa namna yako, kwa sababu imekuwa katika uharibifu kwa muda mrefu. Mawazo yangu ya moyo hakuna jema ninalowaza. Wakati mwingine natamani kuwaza, lakini ndani mwangu hakuna uponyaji. Kwa hiyo bado ile hali ya ufu ndani mwangu inazalisha vitu ufu na ninajinajisi kila wakati. Lakini leo Bwana, naomba unisafishe nafsi, roho na mwili. Pigie Yesu Kristo makofi. Na ndio maana huwa nawaambia mwanadamu ni nafsi, mwanadamu ni mwili, mwanadamu ni roho. Una play katika role tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mwanadamu mwili amehesabiwa siku za kuishi duniani na siku zake sio nyingi. So usihangaike naye sana. Jaribu kumtunza, kumpa ale vizuri, alale vizuri. Umesikia mtu wa Mungu? Apate matumizi yake ya mwili. Na ukielewa wewe hapa kwenye mwili ni mpitaji. Asili ya mwili ni udongo, ni dunia. Umenielewa eh? Lakini asili ya roho inatoka wapi? Mbinguni. Nafsi ameketi katikati, ni ile pumzi ya uhai. Haleluya. Ambaye ikiondoka mtu anaachana. Kati ya mtu roho na mtu mwili wanafanya nini? Wanaachana. Ndipo mtu anakuwa amekufa na ile roho inarudi. Sema amina, glory. Haleluya. Tunaposema roho inakufa, roho inakufa katika roho, maana yake mtu akisema amekufa rohoni, amepoteza ile connection ya uumbaji wa Mungu na Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa sababu Mungu ni roho. Nao mwabudu imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na Mungu anasema hapo mwanzo mlikuwa wafu na dhambi kwa sababu ya makosa mlioiendea zamani. Maana yake mtu yeyote ambaye hajaokoka kwa tafsiri ya Biblia ni marehemu. Sio mimi, kwa tafsiri ya Biblia. Na kama ni marehemu, Mungu hana mapatano kati ya wafu na yeye. Haleluya. Yeye ni Mungu walio hai. Endelea.